Wa Dar es Salaam. Kata hii ina jumla ya mitaa 8. Hapa tulipo tuko mtaa wa Wazo, eneo la Tegeta, lakini tunayo mitaa 8 ya Salasala, Kilimahewa, Kilimahewa Juu, Wazo hapa tulipo, Kisanga, Mifumoni, Madale na Nyakasangwe. Kwa hiyo ni moja ya kata kubwa na tunapakana na kata ya Bunju pamoja na Mabwepande na upande wa wilaya ya Ubungo kata ya Goba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikushukuru sana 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 kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo. Ninatambua ya kwamba uko na majukumu mengi sana. Jana nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari na juzi ulikuwa Arusha, jana tumekuona Chanika, umetoka kwa ndugu zetu wa Kunduchi waliopata madhara ya Panya Road, na leo kwa sasa hivi uko hapa. Kwa kweli unachapa kazi kuliko hata sisi vijana. Ninakupongeza sana IGP na ninakukaribisha sana ndani ya kata ya Wazo. IGP oye! IGP oye! Sisi tunakutakia kila la heri IGP, tunakutakia afya njema, na kwa namna ambavyo unachapa kazi, tuna imani ya kwamba taifa letu litaendelea kuwa salama, ulinzi wa raia na mali zao, ambao najua ni jukumu kubwa sana la jeshi letu la polisi, iko mikono yako ambayo ni mikono salama. Lakini mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru sana wasaidizi wako. Katika kanda yetu ya Dar es Salaam yuko msaidizi wako mkuu wa Afande Mlilo. Kwa kweli amekuwa miongoni mwa wachapakazi wakubwa. Juzi nilikuwa naye ndani ya kata ya Wazo, tumekaa naye hapa mpaka karibia saa 8 usiku akihakikisha kwamba hali ya usalama ipo, na tulipoachana alikuwa anakwenda maeneo mengine. Ni mmoja ya watu wachapakazi, na mimi kwa kweli ninapenda kumpongeza na kumtia moyo, na napenda nikufikishie salamu hizo ujue ya kwamba unaye msaidizi mzuri ndani ya kanda yetu ya Dar es Salaam. Afande Mlilo oye! Lakini pia kwenye mkoa wetu wa kipolisi wa Kinondoni tunaye RPC Shupavu, na mimi tangu nimekuwa diwani, Mheshimiwa IGP, RPC Kingai tangu ameingia kwenye mkoa wa Kinondoni wa kipolisi, nimeshafanya naye mikutano ya wananchi. Anakuja kwenye mitaa huku chini, anakutana na mabalozi, anakutana na wananchi, ananiambia diwani, niandalie mikutano, anakuja anaongea nao. Ukiona hali ya utulivu ndani ya kata ya Wazo ni jitihada kubwa za RPC Kingai. Nampongeza sana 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 kwa kazi nzuri anayofanya. RPC Kingai oye! Na mimi namwombea afya njema, aendelee kuchapa kazi. Lakini pia kwenye wilaya yetu ya kipolisi ya Mabwepande, Mheshimiwa IGP pamoja na vituo vyetu vya polisi vilivyoko ndani ya kata ya Wazo ambavyo ni vitatu, Madale tuna Salasala kituo kidogo pamoja na kituo kidogo cha Wazo. Umetupa akina mama shupavu. Kwa kweli mimi niseme akina mama wanaweza, wamepewa kusimamia kuanzia OCD mwanamama, ma OCS wote watatu akina mama, kazi wanayofanya mimi kama diwani nimewavulia kofia, wanafanya kazi nzuri sana na tunawapongeza. Ninaomba uondoke na salamu hizo IGP ya kwamba akina mama wakipewa nafasi wanafanya kazi kubwa na nzuri, na mimi nawapongeza, na ndiyo maana ndani ya kata ya Wazo kwa asilimia kubwa hali ya ulinzi na usalama imetulia, na hata panya road waliokuwa Kunduchi walipotaka kuingia huku wakajua moto ulioko wa maosi na OCD kule naye hawakuingia kata ya Wazo. Mimi nawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Lakini pia nimshukuru polisi kata, umetuletea polisi kata shupavu sana. Ukimpigia simu saa 8, saa 7 usiku, saa 9 anakuja, tunashirikiana naye. Kwa kweli nakushukuru sana IGP kwa kutuletea polisi kata ambaye anatimiza majukumu yake. Kwa hali ya ulinzi na usalama kwa ujumla tunaendelea vizuri, japokuwa kuna changamoto kadhaa. Hasa mtaa huu wa Wazo tulioko umekuwa na changamoto nyingi sana, lakini nimshukuru sana kipekee mwenyekiti wa mtaa huu ndugu yangu Mashauri, anafanya kazi kubwa sana na nzuri kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Huu mtaa una matukio mengi hasa hapa tulipo, na ndio maana nilisema tufanyie mkutano hapa. Umekuwa na matukio mengi ya kiuhalifu. Kwa hiyo Mheshimiwa IGP, hali ya usalama iko vizuri, vikundi vya ulinzi shirikishi umeona ni baadhi, lakini tumejitahidi kila mtaa kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Changamoto moja tulionayo ni mwamko mdogo wa baadhi ya wananchi kutoa hela ya kuwawezesha hawa vijana wanaolinda. Hiyo ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo ninaomba unisaidie kutoa hii elimu. Afande Kingai amekuwa akiwapa elimu, najua na kwa neno lako mkuu, sababu upo, wataelewa na watatoa ushirikiano ili hawa vijana ambao wanajitolea kulinda usiku na mchana.
Kwa kweli ndugu zangu, wanaacha usingizi, wanaacha shughuli zao, wanajitolea ili tuwe salama. Lazima tujitahidi, na sisi tuna sheria za manispaa za masuala ya ulinzi shirikishi, tutoe zile tozo ambazo tumekubaliana ili vijana hao waendelee kufanya kazi. La mwisho, Mheshimiwa IGP, ninakuomba kwenye kata ya Wazo, kama nilivyosema, tuna vituo vya polisi vitatu, lakini kituo cha Salasala wanatumia kontena. Tulikuwa hatuna jengo pale. Tumeanza jitihada kubwa, sasa hivi tumepata wadau, kile kituo tuko kwenye hatua ya kukamilisha. Hivi ninavyoongea mafundi wako site, muda wowote ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumekamilisha kile kituo ili maaskari wetu wapate sehemu nzuri ya kufanya kazi. Wananchi wa kata ya Wazo wamejitolea kwa nguvu zao, na sisi kama viongozi tumewaunga mkono na wadau mbalimbali. Nitakuomba Mheshimiwa IGP, nakuombea afya njema. Utakapoiona barua yangu ya kukaribisha kupitia kwa RPC Kingai, uje utufungulie kituo chetu cha Salasala ili tuweze kuendelea na kazi za ulinzi na usalama. Baada ya kusema hayo, nikushukuru, nikukaribishe sana ndani ya kata ya Wazo, nikutakia afya njema. Mwenyezi Mungu akulinde, akuepushe na kila baya. Sisi wananchi wa kata ya Wazo tunakupenda IGP, tunakuombea na tunakutakia kila la heri katika kutimiza majukumu ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, nimkaribishe RPC Kingai aweze kuendelea na protokali iliyoko mbele yetu. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.